Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walio hapa na wale wako nyumbani, tuko mbele zake Bwana na tunashukuru Bwana kwa sababu Roho wake ni wa kweli na Roho wake umeendelea kuzungumzia kanisa. Dawa ya shida ambazo zinapatikana ulimwengu wote, dawa ya familia, dawa ya kanisa, dawa ya taifa inatokana na kanisa na watu ambao wameitanishwa na jina la Bwana. Hatujui ni wapi tulienda vibaya, hatujui ni wapi tulimkasirisha Bwana. Kama kanisa, ni wakati ambao tunastahili kujielewa na kujua ni wakati gani tunaishi. Kwa hivyo ningetaka tusome neno ambalo zote tunailijua na linasomwa mara nyingi, na hilo neno hata wakati huu Roho wa Mungu bado anasisitiza ya kwamba watu ambao wameitanishwa na jina la Bwana, hao ndio kusudi kuu ambao limetuma dunia iweze kuinama. Kwa hivyo nataka tusome in 2 Chronicles 7:14. Inasema hivi, 2 Chronicles 7:14. Ninataka wakati nasoma hii neno, we meditate on this word because everything is here. If only my people who are called by my name, people who are called by my name. Who are those people that are called by the name of the Lord? They are the people, they are the saints, they are the church. Those are the people God is talking about. People who are called by the name of the Lord. We have been asked, hapo tuendelee, will humble themselves. Kama watu ambao wameitanishwa na jina langu watanyenyekea, ni kuonyesha ya kwamba watu ambao wameitanishwa na jina la Bwana wamejiinua, wamefanya kanisa la Bwana pahali pa kujiinua, wamefanya kanisa la Bwana marketplace. Neno la Bwana linasema ya Yesu wakati mmoja alienda katika kanisa akakuta watu wamebadilisha kanisa kuwa marketplace. And you know what happens when the church of God has been made the marketplace? That is where people talk in all languages. That is where don't care are. That is where prostitution is, in the marketplace. And the people who have been called by the name of the Lord have turned the house of God to be the marketplace. But this was not the purpose of God. Hii haikuwa mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni ili nyumba yake ikawe nyumba ya maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee. If my people who are called by my name will humble themselves and pray. That is what Jesus said. The purpose of the house of God is the house of God to be a prayerful place, the place of worship, a place where we should worship in truth and in spirit. Is the church of today worshiping God in truth and in spirit? It is a time you realize that people that have been called by the name of God, what are they doing? They are speaking of the things that people want to hear. They are allowing people to wear the way they want. People that have been called by the name of the Lord, we are not decent in the presence of God. We are not humble. We are compromising with the world. When fashions come, we are the first to wear. Badala ya dunia ituige, sisi ndio tunaiga dunia. Wakati fashion zinatokea, hata kama ni za kuvaa uchi, people that have been called by the name of the Lord, we are the first to dress. And we come in the house of God naked, showing our shapes, showing our bodies.
We are not respecting our God. This is not the purpose of God in the church. God wants us to respect him. The Bible says that God loved those who love him. The word love have been misused in the church. We have compromised in the name of the love. People are doing immorality in the name of love of God. But it's a high time we love God, we respect God for him to love us. Amen.
Amen.
Tuendelee. And pray and seek my face. Where is God found? He is found where people seek him. And that's why he says, seek and you shall find me. Ask and I shall give you. Knock and I shall open for you. The word of God is talking about seeking God. You cannot find God when you are doing things under your own understanding. You cannot find God with pride. You cannot find God when you are exalting yourself. God is found in people that you seek God. If you want God, seek him. You'll find him. Sawa. The word of God says that we need to seek his face. I don't know whether the people that have been called by the name of the Lord, we understand the face of God. I don't know how we describe the face of God. But if you want to see God, seek him. God is found in those that fear him, in those that seek him, and turn from their wicked ways. My dears, my brethren, wote ambao tumeitanishwa na jina la Bwana, which are these ways? Why is God talking about people that have been called by his name turning away from our wicked ways? Kwa nini Mungu anatuambia sisi ambao tumeitanishwa na jina lake, sisi ambao tunasema tumeokoka, tunaambiwa tuondokee njia zetu baya? It's a high time the church of God tujue ya kwamba kuna mambo ambayo tunafanya katika kanisa lake ambayo haimfurahishi, mambo ambayo inakaa kama ya watu wa ulimwengu. Na Mungu wakati anatutafuta hatuoni, anatuona katika wicked ways, anatuona katika njia ambazo zilizo mbaya. Tutahubiriaje watu wakati sisi wenyewe hatukai in a godly way? How do we approach the worldly people? How? Ni nini wataona ndani yetu when we are dressing like them? When we are speaking with like them? Will they see this God? My dears, let us turn away from our wicked ways. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Mungu anasema when we do that, then he will hear from heaven. When we humble ourselves, when we seek his face, when we pray and turn away from our wicked ways, that is when God will hear from heaven. And that is when he can forgive us. That is when he can forgive us. When we realize we are not walking in the ways of God, that is when God will forgive us. You know the pride? They don't repent their sins. They find themselves upright, Mr. Right. Hawawezi ambiwa jambo lolote, hawawezi kanywa jambo lolote. Lakini mpaka tu wakati tutakubali kukanywa na neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, haubebelezi. Wakati tutakubali kuenenda katika njia za Bwana, wakati huo ndio Mungu atasikia maombi yetu. Wakati huo ndio Mungu atatusamehe dhambi zetu. Na Hiyo si hiyo tu, he will heal their land. Uponyaji wa taifa letu, uponyaji wa kanisa, uponyaji wa familia zetu, uponyaji katika dunia yote utatoka kutoka kwa Mungu. Na ni wakati tutakubali sisi ambao tumeitanishwa na jina la Bwana kutembea katika njia za Bwana. That is when. So the healing, the medicine of COVID-19 is not in anywhere else. It's in prayer. It's in righteousness. It is in truthfulness. It is in humbleness. 15. Now my eyes. Unasikia? Tukifanya hivyo, Mungu anasema ya kwamba sasa now my eyes will be open. God is not found in sin. God is not found in wickedness. God is not found in any proud person. If you want God's eyes to look unto you, if the church of God wants God's eyes to be upon the church, let us walk in the ways of God. He said, now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. Siku ya leo tuko na wenye tumepatia kanisa hii ya Christ Center. Tumeamua ya kwamba itakuwa kanisa la maombi. Kanisa hili lilianzishwa na maombi na litadumishwa na maombi. Wenye tunaomba, tafadhalini, kama tunataka Mungu atutazame, kama tunataka Mungu masikio ya Bwana ikawe juu yetu, wacha tunyenyekee, wacha tuteke kutembea katika njia za Bwana. 16, it's saying, I have chosen and consecrated this temple so that my name may be there forever. Hebu tufanye makanisa ya Bwana, neno la Bwana likaweze kuonekana, kusikawe kukionekana mtu yeyote. Tusikae fanye kanisa la Bwana pahali pa biashara, pa kujitajirisha. Kanisa la Bwana ni la maombi. Anasema ya kwamba my eyes and my heart will always be there. Kama tunataka macho ya Bwana, kama tunataka moyo wa Bwana ukawe pamoja nasi, Mungu, hebu tutembee katika njia ambazo zinafurahisha Bwana. Kama tunataka Mungu aweze kutakaza kanisa, hebu tukanyenyekee, hebu tukae waombezi. Maombi ndio inafurahisha Bwana. Hebu tukamfurahishe Bwana, kwa sababu kila wakati Mungu anataka kusikia maombi yetu. Kila wakati anataka kutuondolea magonjwa yote, anataka kutuondolea dhiki zote na shida zote, kama tutaendelea kuomba. Kwa hivyo kanisa la siku ya leo, kanisa la wakati huu, naita kila kanisa pahali popote, wale wote wameitanishwa na jina la Bwana, tukaangalie njia zetu, tusika compromise with the world. We that have been called by the name of the Lord, let us not preach from our own understanding. Let us preach the true word of God. Jesus told the Samaritan woman ya kwamba a time is coming, and it has come, when the true worshippers of God will worship him in truth and in spirit. My dear ones, it's a high time we speak the truth that is in the word of God. Let us always desire to walk in the Spirit of God. Always to let the Holy Spirit take control over the church of God. And by so doing, the church of God we shall be under the foundation of Jesus Christ, and the gates of Hades will not prevail. Thank you. God bless you so much, because that is the exhortation word ambayo ni himizo ambayo nimesikia katika moyo wangu, na ni kilio kwa yeyote ambaye anasikiza Roho wa Bwana, anaona ya kwamba sisi ndio wa kulaumiwa, Sisi ambao tumeitanishwa na neno la Bwana, ni wakati tunyenyekee. It's a high time we humble ourselves and pray for our families. It's a high time we pray for the church of God. For ili Mungu wetu anasema tukiomba atatakaza kanisa na macho yake haitaondokea kanisa. Let us make other people know that the solution will come from the church. Ukiona Mungu amekubali kanisa ifungwe, tujichunguze sana. Sote ambao tumeitanishwa, Bwana Yesu anasema anajua kanisa, anajua matendo yao. Na hii ndio wakati mwenye anataka kujitakaza ajitakaze kabisa. Mwenye anataka kukaa akiwa cold, anakaa akiwa wa dhambi, afanye dhambi kabisa. Si wakati wa kuwa lukewarm, ni wakati wa kujulikana wewe uko pande gani. Either you are on the side of God or on the other side. Ukijitakaza, Bwana ataponya taifa letu. Bwana awabariki sana.